Viongozi wa sasa walikuwa bado wanapatiwa uji kwa kijiko. Yes. Yes. Mimi niliona Duale jana anasema kwa bunge Atwoli ametumwa na Raila. Mimi nikiwa Garissa, nikifanya Garissa miaka ya 80, Duale kilikuwa kitoto kidogo kinaenda nasari na irisi, ile irisi ya Wasomali kwa shingo. Shenzi sana wewe. Na mtu amwambie mimi ni baba yake. Ndio. Kwa ajili kama alikuwa yuko mdogo, mtoto yangu ya kwanza alikuwa mkubwa kushinda Duale. Ni mkubwa kushinda Duale kwa miaka, kwa elimu, kwa ujuzi, kwa sheria, kwa kila jambo. Mtoto wangu anashinda Duale. Duale is not my equal. Hao wanajua vizuri Atwoli is bigger than NASA. Atwoli is bigger than Jubilee. Ha? Sasa wewe ukiwa Jubilee na unaongea mambo ya Atwoli, mtu yeyote ana akili timamu ataona wewe ni mshenzi sana. Ha? Ukitaka kuongoza, na Moi alituambia, ni lazima uwe mnyenyekevu na ni lazima uheshimu wakubwa wako, na pesa isiingie kwa kichwa yako ikufanye mwenda simu.
Kwa hivyo kuna maneno mengi ambayo zimeenda mbaya, na ndio sababu wakati sasa imewadia, tunaelekea kwa wananchi wa Kenya ili wao wenyewe ndio watoe uamuzi ati wanataka iwe namna gani. Juzi bwana nani, nilipoongea kwa rais nikamwambia, hey, tueleze vile unataka kufanya hii na hii. Najibiwa na bwana Duale na wabunge, lakini swali nilielekeza kwa serikali kuu, yani executive, sio mambo ya legislature. Wabunge wa Jubilee wanakwenda haraka haraka, statement wamepewa ati wananijibu. Wewe unanijibu na bunge yenyewe iko na shida, stima haijalipwa, maji imekatwa, wale kwenda choo ina shida, alafu naruka kunijibu. Hiyo si kazi yako. Wewe kae, hata watumishi wako wenyewe ambayo wameajiriwa na bunge hawajalipa mshahara kwa miezi 3. Kwa hivyo ni aibu sana kwa kujaribu kunijibu wewe. Huwezi kunijibu. Mimi siwezi kujibiana na kina Duale. Mimi najibiana na Bwana Uhuru Kenyatta ambaye ni rais wa taifa hii. Kwa hivyo wameshindwa.
Mkono moja unasema pesa mashinani, mkono mwingine hutaki tukuulize maswali. Hii pesa si ya mama yako bwana, hii pesa si ya baba yako, hii pesa ni ya Wakenya, na lazima watu waulizwe, lazima watu waulizwe. Wewe relax, wewe relax, tumeongea, tutaongea. Mheshimiwa Kabogo, umeulizwa maswali 200 million. Mheshimiwa Jack Ranguma, umeulizwa maswali ya 300 million. Mheshimiwa Governor wa Murang'a, umeulizwa pesa. Lazima pesa ya Wakenya iwajibike. You must account for the people of Kenya. Sisi tumesema utaulizwa. Asanteni sana na Mungu awabariki.
Nyinyi ambaye mumeshiba Nairobi mnakuja kutuambia tungojee 2017. Ha? Watoto wetu hawafiki kwa mahospitali.
Hongera. Wewe umefanya yale ulimwahidi Raila na wenzake. Hongera. Kama umelipwa, kama umepewa, kama utapewa Nobel Peace Prize, hiyo umefaulu.
Lakini ile hujafaulu utamfanya yeye rais. Wale watamfanya yeye rais ni Wakenya, na Wakenya kwa mara ya tano watasema wewe Raila huwezi kuwa rais. Lakini Mheshimiwa Rais, sasa sisi wenzetu marafiki zako wa karibu tukikuasi usishangae. Ukituambia piteni hii barabara ni mzuri, sisi tutaonana na hao watu humundu humundu. Sisi hawa watu tutawaona. Na Maraga jana alisema in his judgment, IEBC to conduct the next general election within 60 days. Leo imebaki 58 days. Hakusema Chebukati atoke, hakusema commissioners watoke, hakusema Chiloba atoke, hakusema Kasait atoke, hakusema wakubwa wa hiyo IEBC watoke. Wewe Raila Odinga, kama wewe ni mwanaume, kuja toa IEBC. Ukitoa IEBC, tutatoa wale makomishna, commission zote ambaye tunajua watu wako wamekaa. Kila commission kuanzia the Judicial Service Commission, kuanzia Supreme Court, ukisema hii tutasema ile. Mko tayari? Mko tayari? Unajua mara nyingine watu wanafikiri uungwana ni kuwa moga. Wewe Mheshimiwa Rais, hukuwa bishop, ulikuwa muungwana. Na kwa sababu unajua wewe baba yako ndio alianzisha hii taifa. Sisi wengine wetu tulifika hii Nairobi hii kwa shida. Sisi Nairobi hii tulikuja kwa shida. Na hii Nairobi hii, Your Excellency, sisi hatujakuja kuhesabu manyumba ya watu. Sisi tumekuja kufanya siasa na kusimamia chama cha Jubilee na kuilinda kura yake na kusimama na wewe. Wale wanafikiri sisi ni watalii hii jiji, tunaambia sisi si watalii, sisi si wapita njia.